Ambapo tunaambiwa Watanzania wametakiwa kujenga utamaduni wa kutembelea kwenye hospitali mbalimbali pale wanapotolewa taarifa za ndugu na jamaa zao, tofauti na ilivyo sasa ambapo watu wamekuwa wakitembelea polisi na vyumba vya kuhifadhia maiti, ili hali kuna ajali ambazo zinajitokeza na pengine watu wakipoteza fahamu basi bila kujua ndugu zao walipo. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Kwa sasa taasisi ya mifupa na mishipa ya fahamu ya Muhimbili MOI wapo majeruhi wa ajali mbalimbali ambao bila kujitambua walifikishwa na kupatiwa matibabu kwenye taasisi hiyo, lakini wameshindwa kujieleza, hivyo wameshindwa kuruhusiwa kwa kuwa hawakumbuki chochote na wengine wakiwa hawawezi kuzungumza. Akizungumza na Channel 10 iliyotembelea taasisi ya MOI kujionea ukubwa wa tatizo hilo, msimamizi wa wodi namba 2 Dr. Saidi Manemo amesema kushindwa kubaini ndugu na jamaa wa wagonjwa hao ni changamoto kubwa ambayo taasisi hiyo inakabiliana nayo, ambapo baadhi ya majeruhi wapo hapo kwa miezi kadhaa, wengine zaidi ya mwaka.
Tumekuwa tukipata changamoto nyingi hasa hasa kwa wagonjwa wanapata ajali, wengine wanakuja kuwa hawafahamiki, wamepoteza fahamu, ila tunawahudumia kwa muda mrefu, hatimaye baadaye wanakuja kupata nafuu. Lakini changamoto kubwa kwamba hatuna ndugu ambao kwamba tunaweza tukawaruhusu wakawachukua wakaenda nao kwao.
Baadhi ya majeruhi wamejaribu kuzungumza japo kwa shida, wakijielezea majina yao na kuwataka ndugu na jamaa zao kujitokeza kuwasaidia, baadhi wakisema wametoka mikoani ambapo hawana ndugu jijini Dar es Salaam.
Naitwa Justin Alois Minja. Nimetoka Kirua Vunjo, nimekuja hapa Dar es Salaam. Nimepata ajali ya pikipiki. Ndugu zangu wote popote pale mlipo, naomba msikie na mnifuatilie.
Kwa jina naitwa Haji Musa, dini yangu ni Muislamu, natokea mkoa wa Mtwara.
Steven Joseph, ndugu ni wa kina Mgesi ambaye ni kangu mkubwa.
Wengi wa wagonjwa hawa ni majeruhi waliopata majeraha ya kichwani yaliyosababishia kupoteza kumbukumbu. Hivyo Watanzania watakaowatambua wametakiwa kujitokeza katika taasisi ya mifupa na mishipa ya fahamu MOI kwa ajili ya kuwajulia hali. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam ni Dorcas Raymond Mtenga wa Channel 10.
Na asante.